Lengo letu ni kuwagusa wenye shida na matatizo mbalimbali waishio kwenye jamii yetu hii ya Tanzania. Na hii ni safari ya Global Jamii na Mabibo Football Foundation, taasisi iliyoguswa na matatizo ya mtoto Warda kupitia kipindi cha Global Jamii hapa hapa Global TV.
Hii ni Global Jamii. Kama ambavyo unafahamu, lengo letu ni kuhakikisha tunawafikia Watanzania wote wenye changamoto na matatizo mbalimbali. Lakini siku chache zilizopita tuliweza kufika katika eneo hili la Salma Kikwete jijini Dar es Salaam kwa Bibi Warda, bibi ambaye anaishi na mjukuu wake mwenye umri wa miaka 8. Ana changamoto nyingi sana, lakini mbali na changamoto alizonazo, tukasema sisi kama Global Jamii tuweze kuangalia namna ambavyo tunaweza kumsaidia bibi huyu. Binti Warda alizaliwa mzima kabisa, lakini alipofika na umri wa miezi 6 aliugua degedege, hali ambayo ilipelekea kutozungumza, kutokusimama na kuweza kufanya baadhi ya vitu kama watoto wengine. Mimi naitwa Anna Mbawala, lakini mara baada tu ya kufanya kipindi hicho kuna watu ambao walijitokeza wakasema kwamba wanahitaji kutoa msaada kwa bibi huyu, na nipo na mmoja kati ya viongozi wa hao watu ambao wamekuja kutoa msaada kwa siku hii ya leo.
Naitwa Ahmed. Jina halisi naitwa Ahmed Makambi, maarufu kwa jina la Dumi.
Labda nyinyi ni kina nani?
Sisi ni kituo tu ambao tuna taasisi yetu ya vijana wa mpira kuanzia miaka 19 mpaka miaka 20. Yeah.
Na hizi habari za Warda kwa hili tatizo ambalo linamsumbua nyinyi, taarifa hizi mlizipata wapi?
Taarifa hii mimi nilipata kwenye grupu, pia niliona pia kwenye mtandao video yake, ile clip ilikuwa inatembea, pia nikaonyesha kuna viongozi wenzangu baadhi nikawaonesha, na kuna baadhi ya vijana wengine pia waliona hichi kitu. Kwa hiyo tulifikisha pia sababu anahitaji support kubwa, pia mimi na watoto na mimi pia huwa na changamoto kubwa alikutana nazo yeye kwake. Tukatoa taarifa kwa vijana pia na kwa viongozi wenzangu pia, wengi wengi wameguswa na tukio na vijana wenyewe pia waliguswa na tukio. Kwa wakakaa wenyewe wakajikusanya wakasema bwana, naona tunahitaji pia tumsupport pia huyu kijana mwenzetu. Pia wakachangishana wenyewe wamefika wakasema bwana, tulichokuwa nacho sisi tulichojaliwa, viongozi tukaongezea upande mwingine. Kwa hiyo tumekuja kufikisha huo mzigo kidogo kusupport kwake. Yaani tulichojaliwa ndio hicho. Yeah.
Sawa, na timu yenu inaitwaje?
Timu yetu inaitwa Mabibo Foundation Football.
Mabibo Foundation.
Yeah, football, yeah.
Mtazamaji wa Global TV, kama ambavyo nilikujuza hapo awali, ni Mabibo Football Foundation wamekuja kumtembelea leo Bibi Warda kama ambavyo nilikujuza hapo awali. Wakasema tusiende mikono mitupu, kwa chochote kile ambacho tumejaliwa kama taasisi, kama timu, basi tukamshike mkono bibi huyu kwa kile ambacho anafanya kwa mjukuu wake. Na tayari wameweza kutoa chochote kile kama ambavyo umeweza kuona, na tayari niko na Bibi Warda hapa. Heshima yako bibi.
Asante, nashukuru kwa kweli kwa msaada wenu. Najua kumbe kweli Watanzania wenzangu wananijali kwa shida niliokuwa nayo, kilio changu mmenisikia. Kwa kweli namshukuru kwa msaada wenu, nawashukuru sana. Karibuni mjisikie kama mko nyumbani. Mimi nashukuru sana tena sana.
Labda uwakumbushe watazamaji kwamba Warda ni binti ambaye anasumbuliwa na nini na hiko kitu ambacho kinamsumbua kilianzaje?
Warda niseme anasumbuliwa labda na ukuaji kimwili. Tangu kuzaliwa kwake alizaliwa mdogo na mpaka hivi ukuaji wake ni mdogo mdogo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu anaendelea vizuri pamoja na ukuaji wake mdogo, isipokuwa kutembea bado. Ndio namfanyia mazoezi, nampeleka Muhimbili kwenye mazoezi. Kwa hiyo anatakiwa kukatiwa bima kwa ajili ya mazoezi, ndio hiyo ambaye nahangaika naye, na ninashukuru hivi kwa kupata msaada wenu, nadhani nafanya zoezi hilo la kumkatia bima.
Na unajisikiaje baada ya kupata vyakula ambavyo umeletewa kwa siku hii ya leo na timu hii au taasisi hii?
Kwa kweli yani najisikia faraja sana tena sana. Nashukuru kwa timu hii na kushukuru pia kiongozi ambaye umeshughulikia mpaka nimefikia hapa, watu kuniona na kunipa msaada kama huu. Kwa kweli nashukuru sana. Naomba Mwenyezi Mungu awajalie wote kwa niaba ya wewe mtangazaji Biana.
Sawa, una nini cha kuambia watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi kupitia kipindi hiki cha Global Jamii, lakini pia kupitia Global TV Online kwa ujumla?
Kwa kweli nawaambia mimi nawashukuru sana, nawaambia jamii kwanza watoto kama hawa tusiwanyanyase, na ninashukuru walivyonisikia na wao pia kunipa msisitizo kwamba nisimnyanyase huyu. Na mimi pia nasisitiza kwa wenzangu, kama kuna mwenye mtoto kama huyu tusiwanyanyase watoto wetu, tukae nao na tusiwafiche. Yani tuwaweke wazi waonekane na jamii. Kumbe jamii ipo inatusaidia. Nashukuru kwa hili.
Na mimi naitwa Enoch Bwigane, ni mkurugenzi wa habari wa Mabibo Football Foundation. Sisi ni taasisi ya kulea na kuibua na kulea na kuendeleza vipaji vya soka ama mpira wa miguu kwa vijana wadogo. Kituo chetu kina vijana takriban 30 kwa namba, na tuna vijana wenye umri kwenye miaka 15 mpaka miaka 21, 22 hivi. Na kwa umri wetu mchanga kama mwaka mmoja na nusu tunajitahidi katika eneo letu la Mabibo, lakini japokuwa tunachukua vipaji vya nje pia eneo la Mabibo, tukiwa na dhima moja tu ya kufanikisha kukuza na kuviendeleza vipaji vya vijana kwenye eneo la mpira wa miguu. Sisi tunamuunga mkono sana Mheshimiwa Rais katika sera yake ya uimarishaji na ukuaji wa sekta ya viwanda kwenye kufikia uchumi wa kati kitaifa. Labda swala moja la msingi kwa mashabiki wa mpira wa miguu, sisi tunaamini kwamba soka ni kiwanda kikubwa sana kinachotembea, ambacho kama kila mdau angekitupia jicho angesaidia kwenye kutengeneza ajira kwa vijana wengi sana wa taifa letu ambao wana vipaji vya mpira wa miguu. Nasi tukaona kwa kutumia kiwanda cha mpira wa miguu tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, tuibue vipaji ambao vipaji hivi vitakuwa na tija kwa maisha yao wenyewe kama vijana, familia zao, lakini pia taifa kwa ujumla kwa siku za usoni. Kwenye taasisi yetu hatujafika muda wa kupata faida kwenye kuendeleza vipaji. Kwa hivyo ni taasisi changa, tunajiungaunga wenyewe viongozi, tunachanga changa moni 100, 200, 1000 ili tufanikishe. Na kwa uchanga wetu, licha ya uchanga wetu, lakini tumeguswa na swala la mtoto Warda. Kama ingekuwa ni taasisi ambayo inaingiza faida, basi wangeweza kufanya kitu ambacho kwa wataalamu wanaita CSR, social responsibility kwa jamii, ambayo inafanyika mara nyingi sana. Lakini sisi hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu bado hatujafikia hatua hiyo. Lakini licha ya hivyo tumeguswa. Tumeguswa kwa umoja wetu, tumeguswa pia kwa mtu mmoja mmoja katika taasisi, kuanzia vijana wetu mpaka si viongozi. Tukawa tulete mchango mdogo ambao tumeuleta kwa ajili ya bibi. Bibi anafanya kazi kubwa sana. Kazi ambayo pengine sio mzigo wa bibi peke yake, ni mzigo wa jamii yote inamzunguka bibi. Maana mtoto ni mtoto wa jamii yote kwa ujumla. Kwa hivyo tumejitoa kwa tushijaliwa na Mwenyezi Mungu. Huu ni mwanzo, tunatoa wito kwa wengine pia waweze kumuona huyu bibi na kusaidia, sio bibi Warda peke yake ama mtoto Warda peke yake, lakini pia watoto wengine na jamii ambayo ina mahitaji makubwa katika maisha kama ilivyokuwa kwa binti hapa, binti Warda. Na huu ni mwanzo wetu wa utoaji, bado tuna safari ndefu. Tumwahidi bibi pia kwamba tutakuja kumtembelea tena tukijipanga tena, na sisi pia tuna wadau wetu ambao pia wataguswa wanaona sisi tumetoa, nao watakuja kushawishika kutoa. Kwa hivyo iwe ni sehemu ya kufikisha ujumbe kwa jamii yetu. Tunapoishi kwa kupendana kama hivi na kusaidiana, basi jamii inakuwa jamii imara zaidi na taifa inakuwa taifa moja kama anavyotuhubiria kila siku Mheshimiwa Rais Dr. John Magufuli. Naam.
Wazo kwanza lilivyokuja nilipokea vizuri kwa sababu kusaidiana ni jambo jema. Kusikia matatizo kama hivi afu si binadamu bwana, nikaichukulia vizuri tukampe msaada kwa sababu naye ni kama ndugu yetu. Kwa hiyo niliposikia nipokea salama, tukashauriana tukaona tuje kuleta misaada hapa pia.
Mabibo Football Foundation ni taasisi ambayo tumeianzisha. Sasa hivi ina mwaka mmoja na nusu, lakini kila tunapokwenda tunaona matunda yanakuja. Lakini pia licha ya hivyo, tunawaomba wadau waliopo nje watusaidie kama vifaa, kwa sababu bado hatujaanza kunufaika. Tulichokuwa nacho kidogo tunaweza kufanya, lakini pia tunahitaji mahitaji kwa watu wengine, kwa sababu kwenye jambo la mpira hawa ni watoto vijana wetu, wanatakiwa kuinuka kwenye kimichezo. Sasa kama wataweza kutusaidia, tunainua wote jamii. Kuna wengine watakuwa watoto zao, kama sio watoto zao, yani watoto wote ni wa Watanzania.
Kwa hiyo tunaomba msaada kwa watu ambao wako mbalimbali, kuna vifaa vya michezo, kuna madawa na nini, unajua yalivyo. Kwa hiyo tunahitaji msaada kutoka kwa watu wengine ili tuweze kupeleka mbali ili gurudumu.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.